Jina la Bwana lipewe sifa. Tukasema kwamba ndoa ndio kitu ambacho shetani ametarget, ndio amejua kwamba ndio uti is the foundation ya dunia. Amen. Praise the name of the living God. Na alijua kwamba kama anaweza akaharibu ndoa, atakuwa ameharibu mambo mengi ambayo yanatakana yafanyike katika dunia. Maana shetani akishajihusisha katika uzazi, tayari hakuna kizazi kizuri. Praise the name of the living God. Na tumesema hali hii ndio imechangia dunia kufika mahali ambapo imefika, ama kuiweka sio feri, nafikiri ni taa. Ndio imesababisha dunia kufika mahali ambapo imefika, kuwa na uovu mwingi na kuwa na mambo mabaya mengi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya imesababisha dunia kuwa na uovu mwingi na hata ikasababisha Mungu hataki kuiangalia duniani tena. Praise the name of the living God. Na sisi kama wanadamu ambao Mungu aliumba na akatuweka duniani, tusipojua maneno haya na tuchukue hatua katika maneno haya, there is no way we can please God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Maana shetani huingilia katika ndani ya vizazi, kutembelea ndani ya vizazi na kuharibu vizazi, na akishaharibu vizazi namna hiyo, na haribu kizazi kimoja tu, hapana, anaharibu wale ambao hawajaolewa, wengine wanatarajia kuolewa, anaharibu wale ambao wamefika kiwango cha kuolewa, na anaharibu hata wale ambao wamefanya nini, wanaendelea na maisha ya ndoa. Hiyo ndio mambo ambayo natakana tujue, na ndio lengo likubwa ambalo lililomtuma Mungu, lililomwachilia Mungu amtume mwanawe wa pekee ili aje akomboe dunia. Praise the name of the living God. Maana maandiko yanasema kwamba na ndoa anaheshimiwa na watu wote. Unaona? Nimekwambia ndoa inaheshimiwa na nini? Na watu wote. Lakini mahali dunia imefika, ndoa haziheshimiwi. Utakuta mtu anaona mwingine ako na pete kwa mkononi, lakini still wataenda na yeye. Hiyo ni heshima kweli? Haya, mwingine ako na pete yake kwa mkononi, lakini ako radhi kwenda nje ya ndoa yake. Now, corona hii ilipokuja imetaka kutusaidia ili tupate nafasi tukae ndani ya Mungu, tuongee na Mungu katika hali hii. Na shetani akatambua akasema kwamba kitu nitakachokifanya, nitafunga kitu kinaitwa kanisa, nitafunga kitu kinachoitwa maombi. Lakini mimi nimekuja kuambia kama jana vile nilikuja kuzungumzia, nikwambia Mungu alituambia mlango huu ukifungwa, bila shaka nitafungua mlango mwingine. Praise the name of the living God. Hallelujah. Gideon akataka aende na watu wengi katika vita, lakini Mungu akamzungumzia akamwambia kwamba hawa watu ndio nao ni wengi. Fanya hivi, nitapeana mtihani kwao. Praise the name of the living God. So mambo haya yamekuwa jambo ama limekuwa donda ndugu katika familia, na hata imefika mahali mpaka unakuta kwamba people are defiling the under ages, watu ambao walio na umri mdogo sana. If you want to know that the devil has taken control of everything while Christians are sleeping. Lakini watu wa Mungu wamefanya nini? Wamelala tu, wameachilia mambo haya yanafanyika katika viwango ambavyo hatuwezi tukasemeka. Unajua mtu ambaye amepagawa, hata ukimpeleka kotini, hata ukimpeleka kwa koti, umpeleke kwa jela afungwe, haujamsaidia. Praise the name of the living God. Haujamsaidia kabisa. Shetani ashindwe. Inakuwa ni vigumu sana katika mtu huyo, maana akitoka sasa atakuwa ameadvance. Na ndio unaona hata mambo mengine yanafanyika ndani ya magereza ambayo sio mpaka wanadamu, shetani amechukua nafasi mpaka ameambia wanaume, hata nyinyi wanaume mnaweza mkaoana. Hiyo ndio kiwango ambacho ulimwengu umefika. Kiwango kimefika mpaka wengine wanaambia kwamba nitapeana mbegu unizalie mtoto na nikulipe kwa muda ambao utakao kuwa hiyo miezi 9 mpaka nini hiyo, alafu wewe uende ushike shughuli zako. Iko Nairobi inafanyika, sijui kama mnajua hiyo.
So unakuta kwamba there is so much immoralities ambazo zinaendelea, lakini kanisa haliangalii kwa mambo hayo. Kila kanisa, kila mtu ameangalia tu kwa kubarikiwa. Everybody is looking how I can be blessed. Niendeshe magari makubwa, nifanye nini na nini, lakini haangalii wazo la Mungu kwa ajili ya dunia. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nikasema kwamba vijana wale ambao wanatarajia kuolewa na wale ambao wanatarajia kuoa lazima muwe macho, maana umri wenu ama maisha yenu or hatima yenu inaweza ikaharibiwa. Your destiny. There is other people that their destiny has been destroyed. That we are going to look to the book of 2 Samuel chapter number 13 from verse number 7. 2 Samuel, can someone read for us?
Kwa uwezo wa Bwana, kitabu ni Samueli wa pili, mlango ni wa 13 kuanzia mstari wa 7. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema.
2 Samuel. Okay, anzia verse number 1, sorry. Kama soma. Just for you. Everybody will see.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana Samueli wa pili mlango 13 kuanzia mstari wa 7. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako, ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga, akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate. Akalitwaa kaango, akaisongeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani, nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyoifanyiza, akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Walakini yeye hakubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamtenza nguvu, akalala naye.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana. Kisha vile shetani ameingilia ndoa. Hiyo ndio lengo langu likubwa. Lazima tuangalie vijiji shetani ameingilia ndoa ama ameingilia maisha ya uzazi. Na ni lazima tuangalie kusimama, maana watu wanasema kwamba wanataka wawe maintercessor, lakini wanataka tu waombe maombi mengine tu, lakini waache viini vinavyosababisha vitu hivi. Tunataka tufike katika kiwango cha kumalizana na mambo ambayo yanasababisha dunia iharibike, na mambo ambayo yanasababisha mipango ya Mungu maishani mwetu kuharibika. Praise the name of the living God. Maana Mungu anasema kwamba ni mtume nani? Ni mtume nani? Praise the name of the living God. Na Mungu kutaka kumtuma mtu, na ni kwamba Mungu humweka neno lake ndani yake. Yaani nikakwambia juzi ya kwamba ukitaka kumwona Mungu hutamwona Mungu mwenyewe, utamwona Mungu ndani ya neno lake. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. So Mungu anaposimama akitafuta watu wa kutuma, anataka makusudi na malengo ya kutaka kutuma watu ni ili wahakikishe mapenzi ya Mungu yanatendeka mahali dunia imepotoka, ikapata kuregeshwa katika njia iliyo sawa. Saa zingine vitu vingine watu vifanya wakaviona ni raha, lakini kumbe ni vitu ambavyo viko na majuto, kumbe ni vitu ambavyo viko na huzuni, kumbe ni vitu ambavyo vitaleta aibu nyingi katika maisha. Biblia inasema kwamba Amnoni pia alishauriwa na rafiki yake, rafiki wa jamaa zao, Wa ndugu yake baba yake, siku mtoto wa ndugu yake baba yake. Yaani Daudi alikuwa na baba yake, na huyo baba pia akawa na kijana, huyo kijana naye pia akawa rafiki wa nani? Wa Amnoni. Na akampatia idea na mambo ambayo anataka yatekeleze. Lakini ukiangalia hiyo ni kuleta kizazi kilichooza, kuleta ukoo ambao umefanya nini? Umeoza. Biblia inasema katika hali hiyo, na ni kwamba akapangiliwa na akatenda vile ilivyoonekana kutenda, licha kwamba msichana hakutaka, lakini akashtukia ameingia ndani ya mtego. Ndio nimesema kama uko karibu kuolewa, ni wakati mzuri wa kusimama njiani, ama wa kusimama katika magoti yako, ama kusimama katika zamu, ama kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kumwambia Bwana, niondolee kila mitego ambayo imewekwa maishani mwangu. Maana kuna mitego inawekwa ili ya kwamba usifikie hatima yako. Praise the name of the living God. In the time to stand, ni wakati mzuri sana wa kusimama, si wakati wa kufanya hivi, hapana. Maana soja mzuri wa kupigana vita ni yule soja ambaye huenda akiwa amemaanisha. Ni soja mzuri ambaye amesema kwamba ninaenda nikishinda nishinde, ninaenda nikishindwa nishindwe. Lakini mwenye ameenda kusema kwamba naenda kupigana hadi kufa, atashinda. Praise the name of the living God. Ninataka mwisho wa corona tuone mitego iliyowekwa maishani mwa watu imeisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Haleluya. Lazima hiyo mitego iwe imeisha. Mwambie mwenzako, lazima hiyo mitego iwe imeisha. Ninaenda kusimama katika zamu. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima ujifundishe kusimama katika zamu. Ninajua pengine ulikosea mara ya kwanza, haikuwa mapenzi yako, lakini mapenzi ya Mungu yamekutukujia. Maana Mungu ameturegesha chini, na ikiwa Mungu ameturegesha chini, ako juu anatuangalia tunafanya nini wakati ametuweka chini. That is what God is looking for us. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hilo jambo lilisababisha msichana akaishi na maisha ya huzuni. Hilo jambo lilisababisha ni ya kwamba Solomon akaenda akamua nani? Amnoni. Hilo jambo lilisababisha uadui ukaingia ndani ya familia. Hilo jambo lilisababisha hata Absalom hakumpenda baba yake tena. Alisimama kumpinga baba yake. Na ndio nikakwambia ni kwamba ni vizuri hata kama mzazi alifanya nini, nakwambie asikufiche, maana ni kukuponya. Maana maovu tukiyafunika yatakuja kutuwinda siku zijazo. So ni vyema sana tufunuliwe hata kama ni machungu namna gani. Hallelujah. Praise the name of the living God. It is very much important. Hallelujah. Maana kwa saizi umeokoka, umemjua Kristo, ni wakati wa kusimama vizuri na kumwambia Bwana, niko mahali hapa, usiniache nikatembea peke yangu, maana mpango wa ndoa ni mpango wako. Maana mpango wa ndoa ni nini? Enda kwa kitabu cha Genesis. Ndani ya moyo wako ni siku ya leo ya kumwambia Bwana, ondoa kila aina ya uchungu. Maana kama ulikuwa na huzuni ndani ya moyo wako, mwambie Bwana, majira haya ni uondoe huzuni ndani yangu. Hallelujah. Kitabu ya Genesis 39 from verse number 7.
Kitabu cha Mwanzo mlango 39 kuanzia penyewe. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana, mstari wa 3, bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya tarudia kwa uwezo wa Bwana. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu, mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?
Amen.
Amen.
Praise the name of the Mtu ambaye bado uko katika safarini, hata kama una mateso aina gani, mpendwa, kuwa mwaminifu. Biblia inasema kwamba kuwa mwaminifu hata mpaka kufa. Kuwa mwaminifu hata mpaka kufanya nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Katika kitabu ya Revelation, kuwa mwaminifu hata mpaka kufa. Biblia inasema ni ya kwamba Yusufu alikuwa amepitia mapito mengi, lakini ukiangalia katika nyota ya Yusufu ilianza vyema. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika uzaliwa wake alianza maisha mema, lakini alipofika katika hali ya kuanza kukua, na ni kwamba uadui ukaanza kuonekana, na katika safari ya uadui kuanza kuonekana, ndipo akajikuta ako katika mahali ambapo hangelikuwa kwa sababu ya maadui. Shetani ashindi. Biblia inasema ni ya kwamba akajikuta ako ndani ya nyumba ya Potifa. Yusufu akafanya kazi yake kwa moyo, maana alijua kwamba unapoangalia kando hii na kando hii, na ni kwamba shetani atakuchukua bila shaka. Praise the name of the living God. So Yusufu is the one of the man that who speak on the word of God. Yusufu is the one of the man that who understood. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika mapito haya ndio yananipeleka katika ufanisi wangu. Biblia inasema ni ya kwamba Yusufu akawa katika nyumba ya Potifa, vitu vikawa vimeongezeka kwa sababu Yusufu alikuwa na Bwana. Mama yule akaona kwamba huyu kijana ni kijana mrembo, na kweli wasichana warembo, wacha nikwambie, ukiitwa mrembo jua uko hatarani. Ukiwa mrembo jua huo uko hatarini. Amen. Maana vitu vizuri ndio watu wanatafuta. So katika hali hiyo Biblia inazungumza ni ya kwamba akapanga njama ikiwa bwana yake ama potego. Yusufu aliangalia ule mtego, hakuogopa ule mtego, akajua kwamba nitautegua, lakini hata kama itanigharimu mimi sitaogopa kugharimika. Jina la Bwana lipewe sifa. But lakini Mungu ninayemtumikia ninaamini hataniacha. Nami nimesema kama utakuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu unayemtumikia mpendwa, wacha nikwambie ukweli ni ya kwamba hatakuacha. Hata kama itaonekana kuna kuchelewa, na ni ya kwamba hatakuacha. Hata ikionekana kwamba ni nini na nini iko, na ni ya kwamba hatakuacha. Maana waume wazuri wanapatikana kwa Mungu, maana wanawake wazuri wanapatikana kwa nani? Lakini wale ambao si wazuri, si wazuri wa umbo tu, hapana, ni wazuri wa tabia na mienendo yao. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Biblia inasema ni ya kwamba hata kwamba gali Yusufu alikataa, akasema kwamba nifanye makosa haya na nimkose Mungu. Biblia inasema Yusufu akatoroka, hata mambo yakapangwa kinyume na yeye, akatupwa ndani ya gereza. Biblia inasema licha kwamba alikuwa ndani ya gereza hakumkosa Mungu. Wacha nikwambie ukweli, lazima tuanze kujua jambo hili, na ni kwamba imetupasa tumtii Mungu kuliko mwanadamu. Imetupasa tungojee wakati wa Mungu kuliko kungojea ama kuliko kwenda haraka kwa mambo ya kibinadamu. Maana hata ukiishi maisha mazuri dunia hii, kwa Mungu kuna mambo utalipa. Haleluya. So Mungu amependa tulipe hali hii yote tukiwa tuko hai hapa duniani, ndiposa tutakapoenda kwake hatutakuwa tuko na neno lingine hapana. Tutakuwa tunaimba tu Hosana, nikizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hili ndio jambo la muhimu ambalo nataka tuangalie, na mambo haya yatafanyika namna gani? Ni lazima tuwe upande wa Mungu, ni lazima tumsongee Mungu, ni lazima tukae katika uwemo wa Mungu, ni lazima tukae katika mausia ama mawaida ama agano lenye Mungu ametuambia atatenda. Mwamini atatenda, mwamini atatekeleza. Na wakati ndio huu sasa, Mungu anataka kutenda kitu. Praise the name of the living God. Wakati ndio huu Mungu anataka kutenda kitu. Wakati watu wengi mioyo yao imeyumbayumba, wakati huu ambao watu wengine mioyo yao imekuwa na wasiwasi, wakati huu ambao wengine wamekosa, wameshindwa watafanya nini, Lakini ni heri mtu yule ambaye atakayeonyesha msimamo, maana amesimama kwa wakati wa Bwana na kwa wakati unaofaa. Haleluya.
Amen.
Ni la muhimu sana wapendwa. Tunaweza tukaona vile shetani anatega mitego vile tumesema. Jina anatega mitego, kama ukiwa hauna akili, kama hauna neno la Mungu ndani yako, utashtukia umejikwamisha ndani. Praise the name of the living God.
Amen.
Tumshukuru Bwana ambaye anafunua mambo haya kwa ajili yetu. Ninajua mpendwa, hata kama ulianguka namna gani, huko mbele unakoenda kuna jambo lizuri Mungu anaenda kulileta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa usiishi tu maisha ya furaha. Unajua maisha ya furaha. Usiishi tu maisha ya furaha, hapana, ishi maisha kuwa na focus kwamba hili ndio Mungu anataka atende. Hili ndio nataka Mungu atende maishani mwangu. Praise the name of the living God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. So tunataka tuharibu kazi za shetani alizozifanya.
Amen.
Na kuziharibu lazima tuanze kujua ni mbinu gani anazozitumia. Akasababisha katika Daudi tumeona kwamba mpaka watoto wake wakauliwa. Akasababisha katika Daudi mpaka ikawa kwamba sasa ni familia ambayo iko na unajisi. Na ilikuwa ni mapenzi ya nani? Ilikuwa imeanzia kwa baba. Licha kwamba alikuwa mpendaji, mchaji Mungu sana. Na mambo mengine haya haikuepuka katika familia yake. Suleiman aliyekuwa amechaguliwa, wapendwa, mnajua historia yake. Yeye ndiye mwanaume wa ambaye rekodi haijawahi kufikia mwenye aliweka ya 750, si ndio? Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Maana hata Mungu alimuonya kwamba akamwambia Suleimani, epukana na wanawake wewe.
Wengi.
Mcha Mungu lazima tujue kwamba Mungu anataka tufanye nini kwa maisha. Ameleta vifo vingi. Sasa ni siku ya leo ya kusema kwamba mimi sitakufa kifo cha shetani. Maana ndoa nyingi zimeuliwa. Maana ndoa nyingi zimeharibiwa. Maana maisha mengi yameharibiwa. Na unajua kama mtu ukiwa mbaya matunda yatakuwa mazuri. Haleluya. Unajua nilikwambia hapa, nimeomba hapa maombi na nashangaa watu wanasema pastor maombi nini? Kubaki na punda. Unajua kubaki na punda? Wakati Ibrahimu alikuwa anaenda kumwabudu Mungu, alikuwa na watendaji kazi. Ha? Amen. Mungu akamwambia kwamba nenda katika mlima nitaka kuonyesha, baadhi katika mlima mmoja hao nitakuonyesha mlima ambao utaenda kunitolea sadaka mwanao Isaka. Walipofika kwa huo mlima na akaona huo mlima na akaambia watendakazi ya kwamba baki na huyu punda, mimi naenda na Isaka wapi? Walienda na Isaka peke yake. So wewe hauko katika wokovu baki na punda, hapana. Haleluya.
Amen.
Siko kwa kubaki na punda, hapana. Pia mimi nitaenda kumwabudu Bwana. Pia wakati watu watakuwa wanamshangilia Mungu, pia mimi nitamshangilia Mungu. Wakati watu watakuwa wanatangaza matendo makuu ya Mungu katika maishani mwangu, pia mimi nitaenda kuyatangaza matendo makuu ya Bwana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimemalizia hapo. Wao wanaotaka kuolewa, hali wanayokumbana nayo kabla hali yao ya ndoa haijafanya nini? Haijafika. Praise the name of the living God.
Amen.
Can you see those mitegos? And there are so many. Ziko nyingi sana, lakini tumezungumzia tu hizi mbili usione hehe, kumbe hivi ndivyo inavyokuwa. Na wewe kama shetani alikutega mahali, ni wakati wako kusema kwamba hapana. Lord, strengthen me just once more. Na kwa safari nataka kusimama na nisimame kabisa.